Hapa tuko shule ya Mwalimu Julius Nyerere ya uongozi ya Kibaha Pwani. Ugeni wa leo tumepata wageni kutoka chama cha ujamaa cha komunisti cha Kichina ambacho kinaitwa CPC. Hawa wamekuja, aliyekuja hapa ni naibu waziri wa mambo ya nje wa kutoka kule China ambaye wa mahusiano ya nje. Lengo kubwa walikuja kwa hapa sisi kwetu, walikuja kuona shule kwanza, kwa sababu shule hii imesaidiwa kwa msaada wa kutoka China, yani hawa CPC China na serikali ya China na watu wa China wametusaidia kujenga hii shule. Kwa hiyo majengo yote mnayoona hapa na furniture nyingi zipo hapa zimenunuliwa na wenzetu wafadhili kutoka China. Kwa hiyo hawa walikuja kwanza kuona msaada waliotoa kama umefanikiwa. Kwa hiyo majengo yapo na kila kitu kipo. Kwa hiyo moja walikuja kuona walichokisupport. Lakini kingine hawa wamekuwa wakisaidia kwa mafunzo ya vyama sita vya ukombozi wa Kusini mwa Afrika, ambavyo vyama hivi sita maana yake ni CCM Tanzania, Frelimo Mozambiki, ANC cha Kusini mwa Afrika, cha SWAPO cha Namibia, MPLA kutoka Angola na cha ZANU-PF kutoka Zimbabwe. Kwa hiyo wao pia wamekuwa wakisaidia mafunzo ya vyama hivi sita, na mpaka sasa hivi wameweza kufadhili mafunzo mawili ambayo washafanya, ambayo kubwa sana ilifanyika mwaka jana mwezi Mei mpaka Juni, ambayo wanafunzi 120, washiriki 120 walishiriki. Kwa hiyo wamekuja hapa shuleni kuona majengo kama nilivyosema walichosaidia, lakini pia kuona mafunzo waliofanya ambayo yamefanyika, na pia walisema moja kwa moja kwamba wangetaka kuona uwezekano wa ushirikiano wa sisi shule na shule ya kwao ambayo inaitwa China Academy of Governance. Wana shule ya CPC ambayo inaendeshwa kule China na wenyewe wako vizuri, ni chuo ambacho kinajulikana vizuri, na wao walisema kwamba ni vizuri tukawa na ushirikiano. Na ushirikiano huu ulikuwa uwe katika maeneo makuu mawili. Moja, katika maeneo ya mafunzo na ufundishaji, Kiingereza tunasema teaching and learning, lakini eneo la pili kubwa lilikuwa upande wa uendeshaji wa shule ambao ni school management. Kwa hiyo ndio ilikuwa mambo makuu matatu mawili walikuwa wanataka kuyaona. Kwa hiyo ndio wamekuja, tumeweza kueleza maelezo, nafikiri mlikuwa kwenye kikao mmesikia. Kwa hiyo hayo tutasidi kujaribu kueleza. Lakini pia tumeweza kueleza sisi maendeleo ya shule, unataka kujua maendeleo ya shule. Kwa hiyo maendeleo ya shule sio pamoja na majengo, lakini vitu gani tumefanya. Na tumejaribu kuonyesha pale kwamba tumeweza kuendesha programs za aina mbili. Moja, program hizi za vyama na serikali ambayo ndio malengo ambayo tunatakiwa kufanya, na pia tumeweza kuendesha mafunzo mengine ya ambayo ya kutokana na uhitaji wa kila mteja, ambayo tumeweza kuendesha mafunzo kama yale ya watu wa TAKUKURU, na pia tumeendesha mafunzo mengine watu wa TCRA wamekuja hapa. Kwa hiyo tumekuwa tukiendesha mafunzo ya aina hiyo. Lakini pia kama tulivyoeleza, tumeweza kuendesha mikutano mbalimbali pamoja na kumbukumbu za baba wa marehemu baba wa taifa tarehe 12 Oktoba mwaka jana, lakini pia tulifanya mafunzo yale ya kuzaliwa kwa baba wa taifa miaka kutimiza miaka 100, na pia mara ya mwisho tulisherekea juzi juzi hapa alikuja makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango kwa ajili ya kumbukumbu ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Labda niseme pia yale kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere miaka 25 kifo chake, Mheshimiwa makamu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Abdulrahman Kinana ndiye alikuja kuwa mgeni rasmi hapa. Kwa hiyo chuo kwa ujumla kimekuwa kitumika vizuri na kwa ajili ya shughuli za mafunzo, lakini pia kwa ajili ya shughuli mbalimbali zingine ambazo tunaweza kuendesha hapa. Na taasisi nyingi za serikali wameweza kutumia hiki chuo kwa shughuli za mikutano na mafunzo mbalimbali madogo madogo. Labda niseme kwa kikubwa ambacho labda tukusema pale, kwa sababu nyinyi wengi watu labda kwa sababu natumia nafasi nyinyi mko hapa mkaeleza, sisi tunatakiwa kutoa mafunzo ya aina mbili ama aina tatu tuseme. Moja ni mafunzo kwa ajili ya vyama hivi sita vya ukombozi wa Kusini mwa Afrika, lakini pamoja na serikali. Kwa maana nyingine hivi vyama navyo ni vyama ambavyo viko madarakani. Kwa kusema kama vyama viko madarakani, maana yake vyama vyenyewe kama makada wao wanaweza kuja hapa kusoma, lakini pia serikali ambazo ziko kwenye madarakani kwenye hizi nchi ambazo hizo vyama ndio viko madarakani wanaweza kuja kusoma. Aina ya pili ya masomo ni yale masomo ambayo yanaweza kuendesha kwa ajili ya watu wa kutoka sekta binafsi ambao ni wafanyabiashara, ambao nao hawa pia wanaweza kaja, au taasisi zingine ambazo zinaendesha biashara ambazo sio serikali na sio vyama vya siasa. Lakini pia hata taasisi za sekta binafsi, sekta zisizo rasmi wanaweza kaja, ambao tunaita non government organizations au NGOs. Sasa katika aina ya program, shule hii inatakiwa kutoa aina tatu za program.
Programu za muda mfupi ambazo tunaweza kusema mwezi, wiki, hata wiki moja, hata siku tatu, kama mtu anahitaji la training, yani mafunzo ya muda mfupi anaweza kufanyiwa. Lakini pia yako mafunzo ya muda wa kati na pia kuna mafunzo ya muda mrefu. Mpaka sasa tumekuwa tukiendesha mafunzo ya muda mfupi kwa sababu kutengeneza, labda niseme kwamba kwa sheria taratibu za masomo huwezi kutoa mafunzo ya, nianze yale ya muda mrefu. Huwezi kutoa mafunzo ya muda mrefu bila kuwa na sheria taratibu ya kutoa cheti. Na kama mnafahamu nimetoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka 36. Kwa hiyo zile sheria zinaendeshwa, zinasimamiwa na watu wa NACTVET kwa ajili ya degree zile na diploma zile ambazo zinapitia kwa mtindo ule, ambapo kama sisi hapo ukiangalia, kwa sababu sisi sio university tunaweza kabidi tupite kule, au wale ambao wanaendeshwa kama mtindo wa university ambao hao wanapita kupitia Tanzania Council of Universities. Na wengi wanafikiri wanashindwa kujua kwamba hizo sheria kidogo, niwe mkweli, sio sheria rahisi sana. Maana nimekaa mimi kwenye miaka 36. Moja kwa mfano, lazima watakwambia mkuu wako wa shule awe principal. Bahati nzuri hapa mimi ni principal. Sasa watu wasisahau kwamba usipokuwa principal, kwamba ukitaka kichuo kiende kaandikishwe NACTVET au TCU, lazima uwe na principal ambaye ni profesa. Lakini mbili, lazima uwe na wataalamu wengine wa wafundishaji wote wana kiwango fulani cha masomo na cha ufaulu lazima wawe nacho. Sasa haya yote ukiamua, mimi nimewaambia watu kwamba tukiamua kwenda huu mtindo huu tunaweza kwenda, lakini tusiende haraka. Kwa sababu vyuo vingi watu mnafahamu, sitaki kuvitaja, vimepata, unaweza kupata usajili wa muda, lakini wale wana tabia kukuja kufuata. Je, umetimiza masharti? Na usipotimiza unafungiwa.